Hii ni habari ambayo imewagusa watu wengi sana hapa East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine kadha wa kadha. Utakuta picha ya huyu dada ina trendi sana mitandaoni. Huyu dada jina lake halisi anaitwa Margaret Nduta, ni raia wa Kenya. Alihukumiwa kifo na mahakama ya huko Vietnam baada ya kukutwa na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya kuingia katika nchi hiyo. Hukumu yake ilitoka Machi 6 ya mwaka 2025 na inatarajiwa kutekelezwa siku ya leo Machi 17 mwaka 2025. Margaret Nduta alikamatwa na madawa ya kulevya aina ya cocaine kilogramu 2 katika airport huko nchini Vietnam. Alianza safari yake nchini Kenya kwenye airport ya Jomo Kenyatta International Airport bila kugundulika kama ana madawa hayo ya kulevya katika ile luggage yake. Then akapita Bole International Airport huko Ethiopia, pia hakugundulika kabisa kama ana hayo madawa ya kulevya. Then akapita Hamad International Airport huko Qatar, bila kugundulika kabisa kama ana madawa hayo ya kulevya, lakini akaenda kukamatwa nchini Vietnam, ambapo kwa mujibu wa utetezi wake anadai kwamba kuna mwanaume mmoja nchini Kenya ambaye ni raia wa Kenya anayefahamika kwa jina la John. Yeye anamtambua tu kwa jina la John ila ajui ni John nani. So anadai kwamba huyo mwanaume anaitwa John alimpa kazi ya kusafirisha ile suitcase bila kujua ndani yake kuna nini. So according to utetezi huo wa Margaret, anadai kwamba alipewa tu ile suitcase then hakujua ndani yake kuna nini, na malipo yake ilikuwa ni alipwe dola 1300 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 3,400,000 kama atafikisha salama nchini Vietnam. So yeye anadai kwamba alikuwa hajui kabisa kama kwenye hiyo suitcase kuna nini. Inatia huruma kama ni kweli alikuwa hajui. Lakini mahakama kuu ya nchi hiyo Machi 6 mwaka 2025 ilimtia hatiani Margaret Nduta na kuhukumiwa kifo. Adhabu hiyo inatarajiwa kutekelezwa leo hii Machi 17 mwaka 2025. Pole sana Margaret Nduta, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Ngoja tusubiri tuone kama hukumu hiyo itatekelezwa, basi ndio hivyo tena, atauliwa. So imagine majanga yote haya ni kwa ajili ya dola 1300, yani milioni 3,400,000. Mtu ana take risk ya kusafirisha dawa za kulevya kutoka Kenya kwenda Vietnam. Du se.